Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, leo biidhnillahi taala nitazungumzia vipi Qur'ani inaweza kushuka katika nyoyo zetu, kwa sababu watu wengi wanasoma Qur'ani lakini unakuta matendo yao wanayoyafanya hayaendani na Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haijashuka katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia kwamba Qur'ani lau yengeshuka katika majabali, basi majabali yangekuwa yenye kuporomoka na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau anzalna hadha alquran ala jabalin laraaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah wa tilka alamthal nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Kwa hiyo aya hii inatujulisha kwamba lau kwamba Qur'ani ingaliteremka katika majabali, basi majabali yengepasuka pasuka na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi tunaisoma Qur'ani lakini haiwezi kuathiri nyoyo zetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha hayo kwa kusema, afaman ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kwamba yule ambaye atafanya matamanio yake kuwa ndio Mungu wake, maana yake kila kinachotamani nafsi yake anakipa, Mwenyezi Mungu anampa adhabu ya kumtia vizibo katika masikio yake, katika moyo wake na katika macho yake. Anakuwa anaona lakini haoni kwa uhakika, anasikia wala hasikii kwa uhakika, kwa sababu kama tunavyofahamu Qur'ani ni mambo ya ghaibu na ni mambo ya roho. Kwa hiyo ukiona unatazama lakini huwezi kufahamu Qur'an, basi ufahamu kwamba una macho ambayo si ya roho. Tunatakiwa tuwe na macho ya roho. Tukiweza kuwa na macho ya roho na masikio ya kiroho, tunaweza kuifahamu Qur'ani, na tukiisoma Qur'ani inaweza kuleta athar kama ilivyoleta athari katika majabali. Na tukiangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameweka adabu za kusoma Qur'ani, akasema katika hadithi, fil junubi wal haid walladhina lam yakunu ala tahara la yaqrauna alquran wala yatauna mushafan biaidihim hatta yakunu mutawadhiin, kwamba wanaokuwa katika janaba na hedhi na watakokuwa hapo katika tohara hawaruhusiki kusoma Qur'ani wala kuushika msahafu mpaka wawe na udhu. Hasa hadithi hii Mtume anabainisha tohara ya jismi, kwamba Qur'ani hutakiwi kuishika ikiwa huna tohara ya jismi, lakini pia na tohara ya roho. Ukikosa tohara ya roho pia Qur'ani haiwezi kufika katika moyo wako. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum, bimaana dhalika atharu lahum. Kwa hiyo tohara ya roho ni kujiepusha na maasi ili Qur'ani ipate kuingia katika nyoyo zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mambo ya kuacha maasi ni makubwa, ni magumu, lakini tunatakiwa tujitahidi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Na vile vile tukijitahidi Allah anaweza kutuongoa, na kaeka ahadi hiyo kasema, alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaojitahidi kwetu wakafanya jihadi kwetu tutawaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tujitahidi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuongoza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.